Habari ya siku ya uhuru kwanza jana.
Njema kabisa, tunaendelea kusherehekea uhuru wa Tanganyika na Tanzania bara.
Sababu jana sisi wengine tulikuwa kwenye birthday.
Bana, jina lako tafadhali kwa faida ya ambaye hakufahamu.
Jina langu mimi naitwa Rajab, babangu alikuwa anaitwa Nasoro, babu yangu Mtitu maarufu.
Mzee Mtitu, wewe unaonaje ushiriki wa timu zetu kwenye kombe, kwenye mashindano ya CAF? Bado zina nafasi ya kwenda robo finali?
Kama alivyozungumza bwana mdogo hapa, nafasi wanaweza kupata, lakini mimi katika imani inanieleza kama kila unapojitahidi basi unategemea kupata. Sasa kama tutajitahidi tutapata, lakini
Mbona guna? Tena kiguno chako hicho?
kwa hawa jamaa waliokuwa wanashangilia wakati makundi yanapangwa, yule kakataa kuzungumza ukweli Dosa, lakini ni kweli kwamba Yanga baada ya kupangwa makundi wakashangilia sana wakiongozwa na Ally Kamwe, si umeelewa? Kwamba timu zile zote wanaziweza na wao ni timu ya Afrika, sio ya Tanzania au Afrika Mashariki, timu ya Afrika hakuna wa kuigaragaza. Walikuwa wanamtaka mle Mamelodi, walikuwa wanamtaka labda pengine Ahali, si umeelewa?
Kuelewa?
Sasa wamepewa hawa tu tayari, hawa waliopewa hakuna hata pointi moja
Tepe tepe. Lakini bado mechi 4 zipo na inawezekana wakaokota pointi na wakaenda robo finali.
Bado hiyo ngoma ya Kingoni inaitwa bado, lakini watu bado wako pale pale, hawaendi popote, bado wako pale pale wanacheza. Sasa wasichukue usemi wa Kingoni wakazungumza kwamba wao bado pale, safari imekwisha, safari imekwisha. Hapa una mechi mbili, mechi mbili pointi ngapi?
6.
Pointi 6. Au huko kunakokwenda utamfunga nani?
Sasa kufa mazembe kesho kutwa.
Mavi ya kuku, mimi nitakunya nile hayo mavi ya kuku.